Mtoto ataitwaje na mwanaume aende kwa nyumba baadaye atupwe kwa ghorofa na azikwe haraka haraka hapa? Kwani imekuwa ni kuku? Watu wamefanya mtoto wetu kuwa kuku. Sasa watajua wamefanya makosa kwa kuua mtoto wa kutoka Njoro constituency kwa Kathambi ambaye ni mtetezi ya vijana. Sasa walifanya makosa. Nilimwambia kama hatujafufuliwa huyu mtoto, basi pia hiyo ita create fear nchi yetu ya kuonyesha vijana wetu, watoto wetu, maisha zao ziko hatarini. Nimesema wale walio huyu Jeff watakipata.
Tuko salama?
Salama.
Uliega muno.
Timu yangu ya miti imefika. Salama. Nimesema wale walio huyu Jeff watakipata. Huyu mtoto huyu amekufa hapa, lazima tupate justice. Na hii ni permanent justice. Hakuna mtu ataiua kijana tena, hakuna mtoto ataiuawa tena. Na yule mpumbavu atatafuta pesa zake kwa kupangia kuua vijana wengine, ana nafasi kwetu. Sasa leo hii mimi member of parliament nimeacha shughuli zangu zote, na pia nashukuru Kindiki vile alisikia ombi langu. Nilimwambia kama hatujafufuliwa huyu mtoto, basi pia hiyo ita create fear nchi yetu ya kuonyesha vijana wetu, watoto wetu, maisha zao ziko hatarini. Mtoto ataitwaje na mwanaume aende kwa nyumba baadaye atupwe kwa ghorofa na azikwe haraka haraka hapa? Kwani imekuwa ni kuku? Watu wamefanya mtoto wetu kuwa kuku. Sasa watajua wamefanya makosa kwa kuua mtoto wa kutoka Njoro constituency kwa Kathambi ambaye ni mtetezi ya vijana. Sasa walifanya makosa. Sasa saa hizi sina haraka, na nimesema pia hata mwili ikienda, justice starts today, 30th March 2023. Today will dictate justice for this country. Justice tunataka ianzie from today. Sawa? Sasa hakuna mambo ya kuambiwa eti tuko na haraka sasa ya kuzika huyu mtoto tena. Ile kitu tunataka from today 30th March 2023.
Haki itendeke.
Tunataka haki itendeke, sababu haki isipotendeka basi sisi roho zetu hazitakuwa na amani. Sasa leo hii mimi nimepigia viongozi wangu wa security, nashukuru Kindiki, nikamwambia asante, ameconfirm mwili ya mtoto wetu itolewe hapa, si watufanyie uchunguzi, si tupate haki. Na mimi hata nikiangalia hapa wengi ni vijana. Mnasikiaje kijana yetu anauawa hivyo?
Vibaya sana, vibaya sana.
Mashoga wanafanyia mtoto wetu madhambi, mashoga wanatupa mtoto wetu chini na wanatamani azikwe haraka haraka. Sisi hapa hapa nimetembea kwa hiyo boma, hata hiyo kijiji, hata wale watoto walisoma na huyo mtoto, majority are traumatized. Ni nani angetamani mtoto wa 23 years old eti ameuawa na ametupwa na tunaharakishwa? Tunaharakishwa wapi? Hii kifo ya huyu mtoto wetu huyu Jeff, Yesu tu peke yake alikuja kuokoa dunia, sawa? Wacha Jeff na yeye akuwe ndiye analeta permanent solution and the safety for the youths and the children in this country. Actually, I also thank members of parliament, women and men, because they have stood with me. Sasa kila member of parliament anajua leo hii kuna kitu inaendelea Njoro. Kila MP anangojea kusikia. And I am telling you, we are not sleeping. It is not over till it becomes over. It is not over till it is over. Bado hatujaanza, tutasukumana. Hao wanaume wako hapo Nairobi, hao mashoga hao waliua huyu mtoto. I am telling you, wametuweka a lot of pain in our hearts. We are living in fear because our children in size ya Jeff. Therefore, when we get justice for Jeff, then we can sleep. But tangu Jeff akufe, hatujapata amani. Yes. Sababu mtoto anauawa hivyo, anatupwa hivyo. Jeff anatupwa kama kuku na anakuja na siku haraka haraka. Wacha pia investigators tujue pia their qualifications.
They must tell us the right, they must give us the right information.
Mheshimiwa, hii kitu inafanyika wakati
Wamejua, watajua wameua mtoto ya mama. Je, my friend, my brother, how are you? Mko salama?
Karibu.
Eh.
So tukae kama
Nilikuwa nataka tuende Likia Police Station.
Ni sawa.
Twendeni huko briefly.
Eh, ni sawa.
Maina, mtabaki hapa, wacha twende hapa Likia Police Station. Acha nisalimie maaskari wangu. Ya kumsifu Mungu. Vile Biblia sisi Wakristo pia na Waislamu na dini zingine zote, Mungu alituumba akijua ni mwanaume na mwanamke kuoana. Lakini mambo ya mwanaume mwanaume kuoana na mwanamke kuoana, hiyo ni mapepo, tunaikataa, tunaikemea. Na pia tunajua hata tunasikia pia hata walioua Jeff wetu majority ni mashoga. Sasa ni kumaanisha justice tukipata ya Jeff, hata hii ushoga tumeikwamisha milele. Sasa ninaomba mtu support na mtuombee. Hii ni safari tumeanza, sisi haturudi nyuma. Ile uchungu ziko kwa roho yetu. Eti mimi nakuja hapa naangalia mtoto wa 23 years old and my daughter is 20 years old. How safe are we? How safe are children? Sasa hata nasikitika sana Supreme Court uamuzi zingine kama zile. Ende wako na right ya kuamua. Unajua kuna hivi sarakasi ya kusema wamesoma. Lakini hata mimi naulizanga, hata huyo jaji anaamuka asubuhi, unajaribu kusupport wanawake waoane na wanawake, wanaume waoane na wanaume, na we ni jaji mzima kabisa na akili timamu, na uko na bibi kwa nyumba, kwa nini hukuwa mwanaume? Eti na wewe ni mwanamke umeolewa na mwanaume, kwa nini wewe hukuolewa na mwanamke mwenzako? Sasa vitu zingine pia ni tujiulize, hata Supreme Court hata kama wamepitisha wako na right, sababu si ni majaji wanapaswa waamue, lakini shule wenyewe wameoa, mwanaume ameoa mwanaume, kwa nini pia wanataka kutupotosha? Na wale watoto wao wako kwa hizo maboma, wasichana na vijana, wangetamani waoane, wangetamani wakute vijana yao wameoa vijana, wangetamani their sons to marry their sons and their daughters to marry their daughters. Therefore, ushoga kama hii tutapambana nao. Mauaji ya the young children in this country, it is going to be a no. There's no better word we can choose but killing our young children. Killings in this country has to stop. Na pia nataka nishukuru watu wangu wa Njoro constituency. Niliwaambia msiandamane. Ile maandamano ya upumbavu. Ile ujinga mumeona Kisumu, Nairobi imeharibu biashara ya mahustlers. Nashukuru watu wangu wa Njoro, Nakuru County, hamjaandamana. Wale watu wanaongoza maandamano ni Raila Kalonzo. Lakini baada ya kura, Kalonzo alipeana kijana yake akawa MP ya Yala. Raila akapeana msichana yake akawa MP wa Raila wa Yala wa East Africa. The daughter of Raila is a member of parliament. The daughter of Kalonzo is a member of parliament in East Africa. Sasa maajabu ni wewe maskini unatumiwa kuandamana na timu ya Raila wakati mtoto wa Raila na Kalonzo wako East Africa Parliament wanajienjoy tu, wanaangalia TV wakati mnatumiwa mbaya. Wananchi, wacheni niwaambie, hizi maandamano zinatesa sisi mahustlers wale wako mashinani, na ninaomba tafadhali, ikiwa kuna kijana ananisikiza, kaa kwako, omba zile pesa mmepewa na serikali, Youth Fund, Uwezo Fund, tuendelee kufanya kazi. Nilisikitika sana kuona mama pale Nairobi jana anauzanga kibanda na vijana wanaenda wakifanya hawking, ile kuuzia watu vitu rejareja, lakini walitandikwa jana na timu inaongozwa na Raila. Kweli hiyo ndio haki tunataka? Kweli hiyo ndio haki tunataka? Alafu tena mwanaume yule anasema alishinda ni Raila, alishindwa na Mheshimiwa William Ruto na Gachagua, akaenda court akatustaki and we won. Ni nini Raila anataka jamani? Kwa nini anataka kuharibu nchi yetu? Ninaomba pia wale wanapenda Mungu tuombeeni nchi yetu. Raila kabla hatujazaliwa bado tulisikia tu Raila. Mpaka saa hizi bado tu ni Raila maandamano. Wewe kijana uko wapi? Wewe unatumiwa na Raila. Na msichana yake hatoki na kijana ya Kalonzo hatoki.
Si tutoke kwa hiyo vijana wangu haki, tusitumiwe vibaya na hii masonko. Hii masonko ambao kwa nini hakupeleka mtoto ya maskini hata moja kuwa member of parliament? Sasa nawaomba nyinyi, tunapotetea justice for Jeff, msiende maandamano. Na mimi nashukuru watu wangu wa Njoro na Nakuru, tuko mashambani, tuendeleeni kupanda, tuendeleeni kupanda. Hata nataka tukimalizana hii mambo ya Jeff, tukuja kama kijiji, Wakale wangu hapa na Wakikuyu wangu hapa na Wakisii hapa, tuungane, tukuje tu support baba Jeff na nyanya Jeff. Kama hakuwa wamepanda mashamba tupande zo. Nataka tukue mfano mwema. Sisi ndio tunaenda kuongeza chakula nchi yetu ya Kenya, ndio tusiwe tunadanganywa hapa na Raila. Saa hizi ameharibu biashara za watu wote Kisumu na watu wake. Si ni masikitiko jameni? Sasa mimi nasikitika nikiona maandamano nchi yetu kiongozwa na Raila ambaye mtoto yake ako parliament, na pia nasikitika nikiona mwili ya mtoto wetu. Simuniruhusu kidogo nikimbie pale Likia Police Station, nasikia kwanza security imekutania hapo.
Asante.
Simuniruhusu alafu niende, alafu tutakuja nao hapa.
Asante sana.
Sawa watu wangu.
Asante.
God bless.